Leo tunamsindikiza ndugu yetu mama yetu Asteria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na ukawa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Mungu Baba. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Basi mapadri wanaendelea kutoa salamu za mwisho. Watafuata watawa wale ambao bado walikuwa hawajamwaga, alafu tafuata watu wengine. Tuombe ili zoezi liende kwa haraka kwa sababu muda kweli umeenda sana. Akimaliza mapadri basi wale watawa tu ambao mlikuwa mjaaga mwili basi tutapata hii nafasi. Waamini wengine nafikiri wengi tulishafanikiwa. Tutaanza na huku walioko Mengeleni. Naomba tusogee basi hapa karibu kabisa hapa. Wale ambao sogea karibu hapa kabisa. Kuanzia kule Mengeleni kule mlioko kule. Kama mnataka kuaga basi tuje hapa karibu. Ili watawa wakimaliza tuunganishe.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele.
Kile chombo cha sadaka tafadhali. Kile cha kumwombea misa akija juu ya jeneza hapo. Watawa ambao mjafanikiwa kumuona, karibuni chap chap basi. Watawa tayari eh? Au basi tuje huko mstari mmoja kwa haraka haraka. Naomba tutembee. Tunazunguka hivi. Naomba tutembee haraka haraka jamani. Wanafamilia watakuwa mwisho kabisa, kwa mjiandae pia wanafamilia. Ndio mtakao kuja kumfunika mama yetu. Wanafamilia mjiandae kwa nafasi ya mwisho. Naomba tuongeze mwendo jamani.
Familia, watoto wake, wajukuu, wanafamilia popote mliko, tafadhali naomba tufanye haraka tuzunguke hapo.
Katika uzima mpya.
Naomba wale vijana wengine tutageuka tu, nimesema ni hapo hapo, watu tutageukia tena la kaburi. Karibu ni vijana, tupeleke kwenye msalaba ule wa jumuiya yuko wapi?
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zote. E Bwana, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama Asteria. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atumarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mwenyezi Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Wale vijana waingie wanne chini, alafu bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja, ingie mwingine vijana. Kwamba vijana waongezeke hapo. Vijana wengine kwa upande huu tafadhali, taratibu, kila mtu kona yake sasa.
Asteria, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilisha ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe furaha ya milele. Asteria, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana ataufufua siku ya mwisho.
Niombe mapadri waweke udongo na maji ya baraka, tuweke udongo maeneo mengi, watafuata watawa, alafu baadaye MC zile zilizoratibisha basi atatuambia kwa haraka haraka. Naomba ile zoezi tufanyike kwa haraka haraka jamani. Tuweke sehemu nyingi, mapadri tuchote udongo mara moja. Watawa tujiandae. Waje wawakilishi labda. Watawa, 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 kama mapadri karibu anamaliza.
Weka watu wawili watatu pale. MC anza kuratibisha za kwako ili wataona kumalizika, basi ile zoezi liendelee. Anza kusoma tu MC.
Asante. Tutaanza na Valentini Fuka na mke wake. Watafuatiwa watoto wa kiume wakiongozwa na Florence na mke wake. Watoto wa kiume wakiongozwa na Floriani na wake zao. Watafuatiwa watoto wa kike wakiongozwa na Cecilia pamoja na waume zao. Watafuatiwa wake wenza wakiongozwa na Mama Frida Kenti, wote kwa pamoja.
Jamani, tuliotajwa tuje basi kwa haraka. Mbona tuonekane? Tuliotajwa na MC.
Watoto wa kike na wa kiume nishawataja, naomba tufike kuweka udongo tayari.
Nafikiri tayari hawa MC, endelea.
Okay. Wake wenza wakiongozwa na Mama Frida Kenti, shemeji zake wote kwa pamoja, wifi zake na waume zao wafike kuweka udongo. Wazazi wake kutoka Olele wakiongozwa na Baba Epimaki, kaka zake wakiongozwa na Erasmi na Dakshen, dada zake wakiongozwa na dada Monica pamoja na waume zao, mama Ubatizo, wajomba kwa pande zote mbili, shangazi zake wote kwa pamoja, binamu, wawakilishi wa vikundi mbalimbali, wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali, jirani kutoka Mashati na Olele, viongozi wa serikali waliopo, mwakilishi wa jumuiya, mwakilishi wa ukoo na ndugu na marafiki wote niliowataja, naomba tufike kuweka udongo tafadhali. Tunaomba tuweke udongo pale pembeni, wakati wengine tunaendelea kurudisha udongo.
Wale vijana turudishie udongo taratibu. Taratibu eh. Pembeni kwanza, pembeni kwanza.
Mai, angalia hapa mdogo mtoto wangu sio kaangukia kule. Mamangu umeniacha. Mama. Matarimonta. Mungu akulaze mahali pema peponi mamangu, pumzika kwa amani. Wajukuu beba mdongo hapo. Na ile mwanangu. Mama. Mama. Mai,
Kwaya, kwaya, kwaya. Wakati zoezi la kufunika, tupe wimbo kwaya. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati.
Ile shada la pamoja. Jumuiya tafadhali. Asante jumuiya. Apumzike kwa amani. Ukoo tuje na lile shada la pamoja. Wana ukoo tafadhali. Wakati wa wajukuu tuandae na ile mishumaa. Wanaukoo tuende na lile shada la pamoja. Naomba tuwagawie wajukuu mishumaa.
Nanyi pia mpendane.
Apumzike kwa amani. Wajukuu, tufike na ile mishumaa, tuelekeze wajukuu wazunguke kaburi na ile mishumaa,
Zungukeni wajukuu, zunguka hivi.
twende tukawashie kwa wenzetu pale wajukuu. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, utuangaze. Tupike utuangaze.
Ngoja weka kwa pamoja. Weka chini pembeni kwenye mawe, sio hapa juu.
Tukufuate, tukufuate, utuangaze.
Wajukuu sasa tuweke kwa pamoja, weka pembeni kwenye mawe, usiweke kwenye katikati. Pembeni huko kwenye mawe. Wajukuu kwa pamoja tuweke mishumaa, mwenzi bibi yetu.
Tuangaze.
Chini, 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 chini. Chini kwenye udongo.
Kwenye udongo. Angalia sichome ili eh. Chomekea chini sasa.
Kwaya tunashukuru, tunashukuru kwaya.
Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, tuokoe siku zote za hapa hatarini, ee Bikira mwenye baraka. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba wote turudi eneo tulianzia misa kwa ajili ya taratibu zinazofuata.